So VIP are these 8 boxes, 3 on this side, 5 on the other. And then on the middle, we have presidential boxes or VVVIP. And then in front of the boxes, we have seats to support for the guests that are coming within the sky boxes. So the president has more than 200 seats for VIP, I mean VVIP and his convoy, and her convoy. It's there. But also, these sky boxes have some extra seats outside the skybox itself. So within the skybox, we have all the services. We have personal bathroom, we have kitchenette, and then we have full-fledged service within the box. So when you sit inside the box, you can see what's going on on the pitch live from inside the box. So that's the idea. But we have only VIP and VVIP. And around the VVIP, we have special tickets, 1,500 spectators each. Totally, we have 3,000. These are gold and silver spectators. These are revolving. These are sitting around the VVIP. And then after that, these are general spectators area where they take seat and enjoy the match. On this side, maybe I should direct you the other side. This side, we have two main things. First, for the mobility challenge spectators, they can take seats there. And then we have a big screen to show the replay and advertisement. It's the same on this side as well. On the east side, now I talked about VIP and VVIP, but here we have sky boxes. We have up to 18 of them. So these ones are for private companies or individuals. Yes, they can take those lounges and enjoy the service as VIP and VVIP. And then we have general spectators all over. But when we play Tanzania, neighboring country, or away fans, they can sit on that side. What you can see right now on top, we have finished the covering of the stadium. We have already installed the lighting, already installed the PA system. I think you can see the speakers. On there, we have camera platforms all around so that people don't block view to the stadium. So everything is as per the latest standards of the football stadiums in the world for INCAF Category 4 and FIFA Class A. Yes.
Jamani, makofi kwa mgeni wetu tena. Ninaomba, wangapi wanataka kupiga picha na Leo? Eh? Hebu tumpigie miluzi ajue kwanza ameingia Chuga hapa. Arusha oye! Arusha oye! Mambo ndugu zangu, ninawashukuru tena kwa kazi njema mnayoifanya, kuanzia vijana mnaofanya kazi mpaka wale ambao tumekuja kuona kazi yenu, tunawashukuru sana. Tumefika pale airport tumeona mapokezi mazuri, lakini leo tumekuja kuona tena kazi inayofanywa na rais wetu Daktari Samia. Naomba makofi mengi sana kwa mama yetu. Sisi tutaka picha ya huko. Eh? Kamera gani ulionayo? Tuna mambo mawili. Moja, uwanja huu unatakiwa ukamilike kabla ya ule muda uliosainiwa kwenye makaratasi. La pili, tuna kazi ya ujenzi wa barabara.
Maana yake wakandarasi wa barabara wanapaswa kufanya kazi usiku na mchana. Mambo haya hayana kunegotiate. Muda wa majadiliano haupo. Maana yake kila aliyesaini ana jukumu la kutekeleza kwa mujibu wa mkataba wake. Daktari Samia ameshaweka nguvu, kaamua kunyanyua michezo katika nchi yetu. Wale mnaopata kazi hampasi kumwangusha. Leo tumepata mgeni wa kimataifa, mtu mwenye historia kubwa, dunia inamtambua, na sisi wa Tanzania tumeona fursa na heshima kumtumia ili aongeze chachu na hamasa. Ameangalia training pitch yetu pale, amesema hiki ndio kiwango chenyewe cha kidunia. Amekuja kuona kazi ya uwanja huu inayofanywa na Daktari Samia, anasema haya ni maajabu kutegemea kuyaona Afrika. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kujipongeza. Wanapokuja watu kama hawa wakaona kazi njema inayofanywa na Daktari Samia, sisi hatupaswi kujibeza. Lazima tuikubali kazi yetu na tuhakikisha kwamba tunashikamana tupate matokeo mazuri. Lakini wana Arusha mna bahati nyingine. Mgeni huyu nimemwambia mimi ndio mbunge wa Arusha, na nikamwambia Arusha na vijana wengi tena wana akili na wana vipaji, na hawaishii tu kuwa na akili na vipaji, wana akili, wana vipaji na wana bidii katika kufanya kazi. Ameniambia siku ya kesho atatoa tamko mambo atakayofanya na nchi yetu ya Tanzania, na sisi wana Arusha tutakuwa wanufaika. Wangapi wanataka kumwona Leo akirudi tena Tanzania na hapa Arusha? Wangapi wanataka kumwona Leo akija na kina Beckham na kina Ronaldo hapa Arusha na Tanzania? Wote hao ni watu wake. Na kama mnavyojua jamani, Arusha tunaishi kimkakati. Kwa hiyo tumemtafuta Leo kwa sababu kubwa nyingi, lakini moja, na sisi tumemtafuta kimkakati. La kumalizia, AFCON inakuja, mkutano wa mabunge yote duniani mwezi wa 10 inakuja hapa Arusha, na mashindano ya warembo wote duniani mwakani yatafanyika Tanzania. Naomba makofi kwa watu wanaopenda warembo. Mwangalie jirani yako, wewe nyumbani kuna mrembo au? Na kwenye historia inaonyesha Misi wa kwanza kuiwakilisha Tanzania duniani alitokea kanda ya kaskazini, mtoto wa Kichaga. Na mwaka huu 2026 atakaye kwenda kuwakilisha Tanzania, Mtanzania huyo aliyeshinda ni mtoto wa kanda ya kaskazini. Na ndio maana mimi nilivyokuwa mjanja, nimetoka Usukumani nikaja kuoa wapi? Hapo vipi? Na leo tumeona watoto wamependeza, mamisi wetu wamevaa nguo za Kimasai.
Unaweza ukajikuta unaposa tena upya. Mambo yangu yote ninayosema, tujiandae kwa fursa za kiuchumi. Wenye kujenga migahawa, wenye kujenga loji, wenye kuongeza magari, wenye kupika, kulima, kuuza vitu na vito, tujiandae jamani, si ndio? Baada ya maneno hayo, wangapi wanataka kumsikia Rio angalau anasalimia? Aongee kidogo, si ndio? Kuna mashabiki wa Manchester hapa? You have your fan here. Kuna mashabiki wa Arsenal hapa? Kuna mashabiki wa Liverpool hapa? Barcelona? Mnazidi kupungua eh? Basi nimuombe angalau asalimie kidogo. Jana amekuwa na ratiba ndefu, katoka Dar es Salaam, ameingia Dodoma, amekutana na Mheshimiwa Spika, amekutana na waheshimiwa wabunge, amekutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ametoka hapo nimempeleka Serengeti. Leo ameamka saa 9:30 kwenye baluni na sasa yuko hapa Arusha. Naomba tumpigie makofi mengi sana napomkaribisha wasalimie.
Hello, hello. Mambo Arusha. Yes. You know what? Thank you for having me. I have to say, talk a bit slow so you understand me, but the people of Tanzania have welcomed me as well as I've been welcomed anywhere in the world. Everywhere I've been, I've been warm, warm support, big smiles, nice food, and lots of noise. And it's really warmed my heart, and this is not going to be my first and only trip. I intend to come back and support some of the ministers with the work they want to do here. So you'll see me soon. I'm not going to keep you long. Enjoy, and what a wonderful stadium you have here. I've played in some of the best stadiums in the world, and the team that are here building, the architects, the people that sanctioned this stadium, I think have done a wonderful job. And I can't wait to come back when it's finished. And one of the most important things for a player is the pitch. And the pitch outside, if that comes in here, there's some great stuff done here. So good luck, guys. Enjoy, and I'll see you soon.